Niwakaribishe wote. Leo tuendelee kujifunza afya ya akili na mazoezi. Karibu sana Dr. Happy kwa session ya leo.
Asante, nashukuru sana. Sijui kama ninasikika.
Ndiyo.
Sawa. Leo topiki yetu tunaongelea juu ya afya ya akili na mazoezi ya mwili. Tunataka kuona uhusiano, vinahusiana vipi na kwamba tukiboresha kipi, kipi kinaongeza ufanisi wake, kwa sababu akili na mwili vina mahusiano makubwa sana. Ukiboresha kimoja, obviously kingine kinaongeza ufanisi au kinapona. Mada hii ni pana sana, sitaweza kuongelea topiki nzima kwa sababu ya muda tulionao, lakini nitagusa maeneo kama matatu hivi ya ubongo wa binadamu ambayo yanaathiriwa sana na tatizo la afya ya akili, nikiwa namaanisha kwamba yanaathiriwa na mtu ambaye ana stress, ukiwa na anxiety, ukiwa na depression, ukiwa na emotional burnout, haya maeneo yanaathirika sana. Lakini pia mazoezi yanasaidia kurejesha nguvu na afya katika sehemu hizi na kuiboresha afya ya akili. Pia tutajadili aina mbalimbali za mazoezi ambazo zinasaidia kuboresha afya ya akili. Matatizo ya afya ya akili ni ya kawaida na yanaweza kumpata tu mtu yoyote wakati wowote, lakini habari njema ni kwamba yanatibika. Kwa hiyo nikutie moyo kama uko hapa mtu ambaye una changamoto hii ya afya ya akili, ujue kwamba hauko peke yako katika safari hii ya kupona. Tuko wengi, kuna njia ambayo ni unaweza ukaiona ni ndogo, labda haina matokeo, lakini hatua ndogo ndogo wakati mwingi ndizo zinaleta matokeo makubwa. Kwa hiyo mazoezi ni njia mojawapo ya kusaidia kwenye uponaji. Tutajiuliza mazoezi yanasaidiaje afya ya akili? Kwanza, yanapunguza msongo wa mawazo, mazoezi yanapunguza huzuni na yanaboresha usingizi, yanaongeza nguvu mwilini, pia yanasaidia kukupatia confidence. Ukifanya mazoezi wakati mwingine unajisikia kama unaweza kila kitu. Kwa hiyo mazoezi yanasaidia sana. Kwa hiyo tumesikia tu mara nyingi kwamba mazoezi yanasaidia afya ya akili, lakini leo tutajua ni kwa nini yanasaidia na kwa njia gani haya mazoezi yanaweza yakaponya tatizo la afya ya akili. Na hii baada ya somo la leo nategemea kwamba tutayapa mazoezi kipaumbele sana, yaani kipaumbele kinachostahili. Hata pale unaposikia kama mwili hautaki kabisa mazoezi, utajitahidi at least ufanye mazoezi japo kidogo. Tafiti zinaonyesha kuwa mazoezi ya kila siku, yani zile regular exercises, inaongeza volume ya sehemu moja ya ubongo inaitwa hippocampus, inaongeza kwa asilimia 2 hivi kwa mwaka. Nikisema asilimia 2, kuna mtu mwingine atasema mbona ni kiasi kidogo sana kwamba ufanye mazoezi mwaka mzima uongeze asilimia 2 tu, lakini kwa swala la ubongo asilimia 2 sio kidogo, ni kubwa sana. Yaani ni kama mtu amerudisha umri wake nyuma mwaka mmoja au miaka 2, kwa sababu unakuwa umeongeza brain tissue mpya. Hii hippocampus ni sehemu ya ubongo iliyopo ndani ya lobe la muda wanaitwa temporal lobe, na ina jukumu muhimu sana katika kumbukumbu na kujifunza. Kazi kuu za hippocampus, ya kwanza ni kuhifadhi kumbukumbu mpya, yaani inasaidia kubadilisha taarifa unazojifunza ziwe kumbukumbu ya muda mrefu. Kazi nyingine ni kujifunza, inatusaidia, inahusika katika kuelewa na kukumbuka mambo mapya.
Unapojifunza, ile sehemu ya ubongo ndio inayotusaidia sisi kuelewa mambo, na baadaye hata mtu akiongelea hilo jambo unalikumbuka kwamba hilo jambo ulishajifunza. Jambo la tatu, inatusaidia katika mwelekeo, nikiwa namaanisha inakusaidia kujua mahali ulipo, yaani upo wapi na jinsi ya kufika sehemu fulani. Kwa mfano, unapotaka kukumbuka njia uliopita au mtu anakuelekeza njia, unajaribu kuikariri ile njia na baadaye unaweza kwenda mpaka ufike ulipoelekezwa. Ni hii sehemu ya ubongo inatusaidia. Au kwa mfano unapojifunza namba mpya ya simu, kuna watu tunakariri sana namba ya simu. Una mbinu lazima unaitumia katika kuziangalia zile namba, aidha unazitenganisha tatu tatu au mbili mbili. Kuna mbinu fulani utaitumia ili kusaidia kukariri ile namba. Sasa hicho kinachokusaidia kufanya hiyo mbinu na unakariri hiyo namba ni sehemu hiyo ya ubongo. Pia inakusaidia kuikumbuka baadaye ile. Yaani kwa kifupi, hippocampus ni sehemu ya ubongo inayosaidia sana kumbukumbu, kujifunza na kujua mwelekeo. Sasa hii hippocampus ipo very sensitive unapokuwa na stress, na kama unadili na chronic stress au mambo ya aging au una depression, hii sehemu huwa ina shrink, inapungua, inaanza kuwa ndogo. Inapokuwa ndogo ndipo matatizo yanapoanza hapo sasa ya msongo yanaongezeka, kwa sababu hii inashindwa kukusaidia, unaanza kusema hukumbuki njia. Nadhani tunajua kwamba ukikutana na mtu ambaye unasema huyu nadhani ana stress huyu, labda hata amevuka barabara afu anajiuliza anaenda wapi, ajui kama alikuwa anatokea huku au anatokea huku. Ukimwangalia unasema maskini, utakuta na msongo wa mawazo, kwa sababu memory imepotea, hii sehemu imesha shrink. Sasa unakuwa unashindwa kuwa na huo uwezo, unasahau vitu, unakosa direction, hujui unakoenda, na watu wanaanza kugundua kwamba wewe tayari una msongo wa mawazo, ndio maana unakuwa kama hawakuelewi. Kwa hiyo mazoezi sio tu kwa hiyo volume ya kuongeza hiyo asilimia 2 niliyosema ya hippocampus kwa mwaka, lakini pia yanaimarisha, kuna kitu kinaitwa prefrontal cortex. Hii inafanya kazi kama niseme nani, kama CEO wa ubongo, yani kwamba ndio inafanya mambo ya planning yote, inafanya mambo ya decision making na ina regulate emotions. Kwa hiyo mazoezi tumeona kwanza yanasaidia hippocampus na inasaidia hii prefrontal cortex. Kwa hiyo unapofanya mazoezi mara kwa mara, maeneo haya yanaimarika na yanakuwa na mawasiliano mazuri, yanawasiliana kwa urahisi na regions zingine za brain. Kwa hiyo kunakuwa na ka coordination fulani kanako kufanya ufanye mambo yako vizuri. Na inapoimarika hizi sehemu mbili, unakuwa unaweza sana kuimanage stress hata kama unayo, na pia unaweza kumaintain focus. Unajua kama wakati hizi vitu zinakuwa hazina afya nzuri, hata unaweza ukisoma unakosa concentration, huwezi kufocus na kitu kimoja, linapita hili linapita hili, unashindwa kujua hata ulikuwa unasoma hapo. Unaweza ukasoma kitabu baadaye ukarudia peji ukaona kama hata hukuwahi kuipitia kabisa, kumbe umeisoma lakini hukumbuki kama umeipitia. Kwa hiyo inatusaidia kufocus, alafu pia inatusaidia kuregulate emotions vizuri, alafu inatusaidia pia kupata ule utulivu, yaani unakuwa mtu hukurupuki kabla hujachukua hatua yoyote, inakupatia utulivu. Hizi sehemu kama zimeimarika vizuri, inakupatia utulivu, unaweza ukaanza kufikiria consequence kwanza ya unachotaka kukifanya, ukaevaluate, ukaona hapana, kuliko nifanye hivi nikapata majuto, ni bora nitulie, au ni bora nisamehe, au ni bora niende zangu. Ule utulivu unaupata hizi sehemu zikiwa ziko kwenye afya nzuri. Ukikuta mtu hizi vitu zimeshrinki, haziko zina afya nzuri, kitu kidogo mtu anaweza akachukua maamuzi mpaka nyewe wenyewe mkasema da, huyu hii itakuwa ni stress, kwa sababu mtu anaweza akakurupuka bila busara akachukua maamuzi ambayo kila mtu anamshangaa kwamba kwa tatizo dogo kama hili Mtu umeoverreact, yani umefanya kupita ambavyo ulitakiwa. Ukiwa na afya nzuri ya akili usingefanya vile. Pia ya mazoezi yana trigger release ya protini moja wanaita BDNF. Kirefu chake wanaita brain derived neurotrophic factor, ambayo kwa kifupi hii ni kama vile ni mbolea kwenye ubongo. Inasaidia neurons zile ambazo unazo zinakuwa na mawasiliano imara, ambazo inasaidia pia kuzalishwa kwa brain cells mpya. Hasa hizo brain cells mpya zinazalishwa kwenye ile hippocampus ambayo tumeiongelea. Hii mbolea inaongezeka kila unapokuwa yani ile umeanza mazoezi, uko katikati ya mazoezi yenyewe inaongezeka na inaenda inaanza kufanya kazi na inatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya ubongo na mawasiliano ndani ya ubongo kwenye zile regions zingine panakuwa na mawasiliano mazuri. Sasa hii process ya kuongezeka kwa brain cells mpya inaitwa neurogenesis. Neurogenesis, sorry, nimesema neurogenesis, ni neurogenesis. Hiki kitu cha neurogenesis zamani watu walikuwa wanaamini kabisa kwamba hakiwezi kufanyika hasa kwa mtu ambaye ameshakuwa na umri mkubwa. Na tafiti baada ya kuwa zimefanyika zimeonyesha kwamba mazoezi, ukifanya mazoezi vizuri, ukifanya mazoezi regularly, unaongeza kabisa uwezekano wa hii neurogenesis kufanyika kwenye mwili wako. Kwa hiyo inaongeza ufanisi kwanza wa kujifunza, alafu na kuongeza kumbukumbu na kuongeza emotional regulation kama nilivyokuwa nimeisema. Alafu mazoezi pia yana promote, kuna kitu kinaitwa angiogenesis. Hii ni process ya ukuaji wa vimishipa fulani vya damu kwenye ubongo, vinaongezeka kama vile vinazalishwa vipya ambavyo vinaenda kuongeza mzunguko wa damu kwenye ubongo. Unajua ubongo unahitaji nguvu, na ile nguvu yake sana sana ni supply ya oxygen ya kutosha. Kwa hiyo vivesi nani vi blood vessel vinavyoongezeka kwenye ubongo vinasaidia, vinaongeza supply ya oxygen. Pia kunakuwa na supply ya virutubisho, kwa hiyo ubongo unapata nguvu. Kwa hiyo huu uboreshwaji unapofanyika unasaidia sana, kwa sababu ubongo unakuwa umepata nguvu, na kwa sababu unafanya mazoezi kila siku. Kila unapofanya mazoezi kila siku, niseme kama ni kama kuwekeza, labda niseme kama unaelewa compound interest inavyokuwa. Unavyokuwa consistent kwenye kuwekeza, ndio unakuja kupata matokeo makubwa kule mwishoni. Kwa maana hiyo ni lazima mazoezi unapofanya leo, unapofanya kesho, yani bila kuacha, hata kama ni kidogo kidogo kila wakati, unatengeneza, yani sehemu ikianza kutengenezeka, au niseme ni kama tunavyopewa dozi za dawa, labda ili kuua wadudu wa malaria unapewa dozi ya kunywa, kwa mfano tunasema labda siku 7. Daktari anajua kwamba inaenda kwa steji, hawa wadudu wataanza kupunguzwa nguvu, mwishowe watasinzia, mwishowe watakufa. Lakini unapoachia katikati, wale wadudu wanaamka, wanapata nguvu. Kwa hiyo ukienda tena hospitali unaenda kuanza upya. Kwa hiyo ili upate matokeo mazuri ya mazoezi ni lazima uwe consistent, yani ufanye regularly, hata kama ni kidogo kidogo, lakini usipunguze ile supply nzuri uliyoanza kuifanya ya kwenye ubongo. Uendelee polepole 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 mpaka utakuja kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo mpaka hapo niache kwanza, kama mtu ana nyongeza au ana swali. Baada ya hapo nitamalizia kwa kuelezea sasa Mambo manne kama kujibu maswali manne, kwamba nitaelezea inachukua muda gani kwa mazoezi, unapoanza mazoezi mpaka uanze kuona matokeo. Pia nitaelezea kwamba unahitaji mazoezi kiasi gani ili upate matokeo mazuri, ili upone kabisa tatizo la afya ya akili, unahitaji mazoezi kiasi gani? Nitaelezea hilo. Pia nitaelezea ni muda gani mzuri zaidi wa kufanya mazoezi. Alafu pia tutaongelea mazoezi gani sasa ni mazuri kwa ajili ya afya ya akili. Kwa kama kuna mtu ananyongeza kwa ambacho nilichokuwa nimeshaongelea hapa nyuma, alafu tutaendelea kumalizia hii sehemu iliyobaki. Jamani, nimesikika?
Ndiyo Dr. Hepi.
Kama kuna mtu ana swali, kama mtu ana nyongeza kwenye hii part ambayo nimeongelea huko nyuma, au kama hakuna, niendelee nimalizie haya maswali nitakayoyajibu, alafu tutaongeza maswali mengine kama tutakuwa nayo, au tunaweza kama kuna mtu ambaye labda alikuwa kwenye stress huko nyuma, labda alikuwa na tatizo la afya ya akili na kuna mazoezi ambayo kama kuna mazoezi ambayo alifanya kamletea matokeo mazuri.
Hello, Dr. Happy. Hello.
Mm.
Karibuni, karibuni kama kuna maswali au nyongeza, ama sivyo basi Auntie Happy ni kuruhusu uendelee. Sioni chochote daktari, karibu uendelee.
Sasa hapo kuna mawili, huenda sijaeleweka kabisa au nimeeleweka vizuri.
Nadhani umeeleweka vizuri na maswali utakayoyajibu nadhani wengi ndio maswali yetu. Karibu.
Sawa. Sasa swali kubwa watu wanajiuliza ni kwamba inachukua muda gani tangia mtu aanze mazoezi ili aanze kuona sasa matokeo ya yale mazoezi aliyoyafanya. Jibu lake ni kwamba unapomaliza tu kufanya mazoezi ile siku ya kwanza, ndani ya masaa machache tu baada ya kufanya mazoezi, cha kwanza mzunguko wa damu tayari umeshaongezeka kwenye ubongo, yaani matokeo ni immediate. Unapomaliza tu kufanya mazoezi tayari kunakuwa umeongeza kiasi fulani cha mzunguko wa damu kwenye ubongo. Kwa maana hiyo, ina maana oksijeni iliyokuwa inaingia kwenye ubongo sasa imeongezeka. Ndani ya wiki chache za mazoezi, ukiwa umeanza kufanya mazoezi, kuna neurons mpya zitaanza kutengenezeka, zinaanza kujitengeneza yani, na zile ambazo tayari ulikuwa nazo kwenye ubongo zinakuwa na mawasiliano mazuri sasa, zinawasiliana na parts zingine za regions zingine ndani ya ubongo wako. Pia ndani ya hizo wiki chache ambazo umefanya mazoezi, kunakuwa na mishipa mipya ya damu tayari imeanza kutengenezwa, kama nilivyowaambia huku mwanzo kwamba ile mishipa ndio itakuja kusaidia sana kuboresha sehemu hizo regions za ubongo kuweza kufanya kazi vizuri. Na baada ya miezi kadhaa ya mazoezi, tuseme kuanzia miezi 3, 4, 5 huko, Kunakuwa na mabadiliko kabisa yanayoonekana ya brain volume. Volume inaongezeka, ule ujazo wa ubongo unaongezeka. Lakini haya mabadiliko sio kwamba utayaona labda kwa kuona kichwa kimeongezeka ukubwa au nini, unajua kwamba hapa sasa naona ubongo wangu umeongezeka. Sio namna ambayo ndio utaona. Lazima upitie vipimo maalum ambavyo vitaonyesha kwamba ule ubongo wako kama ulikuwa umeshrinki kidogo, itakuwa inaonyesha sasa wazi kwenye kipimo kwamba ujazo umeongezeka, na kwa maana hiyo ubongo unafanya kazi vizuri zaidi. Na mawasiliano kama nilivyosema yatakuwa yameshaimarika. Swali lingine, unahitaji kiasi gani cha mazoezi ili uweze kupata matokeo mazuri? Tafiti zinaonyesha kufanya mazoezi kwa dakika 30 mpaka 45 hivi kwa siku 3 mpaka 5 kwa wiki inafaa kabisa kwa ajili ya afya ya akili. Sio lazima uwe umeenda gym au umeenda kwenye marathon au nini, kwamba utakapofanya mazoezi ambayo ni ya nguvu sana ndio utakuwa unasaidia kwamba utapata matokeo mazuri zaidi. Hapana. Na tukumbuke kwamba kujenga ule ustahamilivu wa ubongo ni lazima uanze kidogo kidogo. Ukianza kwa spidi kubwa sana unajiumiza. Kwa hiyo ule ustahamilivu hautajengeka vizuri. Unatakiwa uanze kidogo kidogo, alafu baadaye unaweza ukaongeza, unaenda unaongeza kama ni ukali wa mazoezi, unaenda unaongeza kidogo kidogo. Alafu pia unatakiwa tu ujiwekee malengo ya kufanya mazoezi ili upate matokeo mazuri. Uweke malengo yaliyo ndani ya uwezo wako, yanayoendana na lifestyle yako. Yaani kwamba katika kufanya haya mazoezi lazima kuwe na ile hali ya furaha, ndio itakayokusaidia zaidi. Sio ufanye mazoezi huku unasikia kama ndio unaongeza sasa msongo wa mawazo, kwamba ikifika asubuhi unasema, "Oh, Mungu wangu, natakiwa tena nikatembee dakika 10." Ile hautajisaidia, hautasaidia ubongo, hutafikia malengo unayoyakusudia. Kwa hiyo inatakiwa kwanza uchague kitu ambacho moyo wako unafurahia, kile ambacho asubuhi utakuwa na furaha kwamba naamka niende nika stretch kidogo pale sebleni, nimenunua kikapeti changu cha mazoezi kiko hapo, yani unajisikia furaha, unajisikia raha kwenda kufanya yale mazoezi. Yale mazoezi ya namna hiyo ndio yatakao kuletea mafanikio mazuri. Unaweza ikawa tu labda ni dakika 10 za kutembea mtaani kwako, unazunguka 10 minutes unarudi, nayo ni mazoezi. Unaanza kidogo kidogo, baadaye utajisikia labda kuongeza zaidi au kunyosha tu viungo, ukasimama ukajinyoosha na nini, ukashika magoti na vitu kidogo kidogo tu, ndio vitu ambavyo vitaanza kukuletea matokeo mazuri. Pia kuna wengine wanaweza kuweka mziki akadansi asubuhi kabla ya kwenda kuoga, nayo ni mazoezi. Kuna mwingine anapenda kuogelea, kuna mwingine anapenda kutengeneza bustani, unajipangia muda wako wa kwenda kutengeneza bustani, nayo ni mazoezi na yanaleta matokeo mazuri kabisa. Hakikisha tu kunakuwa na hiyo element ya furaha na amani unapokwenda kufanya zoezi lako. Usiende ukafanya zoezi hata kama ni kidogo, lakini ukiwa moyo wako unajilazimisha kufanya, utajikuta umefanya mazoezi na hautapata matokeo mazuri. Swali lingine, je, ni muda gani mzuri zaidi wa kufanya mazoezi? Kwa specifically kwa ajili ya afya ya akili, asubuhi ndio muda mzuri zaidi kufanya mazoezi. Inakufanya unaanza siku ukiwa kwanza mwenye furaha, mwenye confidence na umechangamka. Kwa hiyo matokeo yatakuja vizuri zaidi ukifanya kama una uwezo wa kufanya mazoezi asubuhi. Mazoezi ya jioni pia ni mazuri, lakini ni vizuri ukiwa unafanya haya mazoezi ukiwa umeshakula.
Kwa hiyo uangalie muda wako labda unaotoka kazini, uwe umeshakula, baada ya kupumzika kidogo ndio ufanye mazoezi, na baada ya kutoka kwenye mazoezi usiende moja kwa moja kulala. Baada ya mazoezi unatakiwa utulie kidogo kama kwa nusu saa hivi, kama umefanya mazoezi ambayo ni light, nusu saa baadaye ndio uende ukalale. Lakini kama umejikuta umefanya mazoezi magumu, usiende kulala kabla ya kupumzika dakika 90. Ukitoka kwenye zoezi lako tulia, dakika 90 zikiisha ndipo unaweza ukaenda kufanya maandalizi ya kulala. Vinginevyo utajikuta ukitoka kwenye mazoezi magumu alafu usipumzike muda wa kutosha ukaingia kwenye kulala, kitachofuata utakosa usingizi, na ukikosa usingizi unarudi kule ambako ndiko tunajitahidi kutoka sasa kwenye stress, unakuwa umejirudisha kule kule. Tunakuja kwenye mazoezi gani sasa ni mazuri kwa ajili ya afya ya akili. Kuna mazoezi haya ya cardio. Haya ni mazuri kwa sababu yanabadilisha mood kwa haraka. Unasikia kama unapata amani, unapata furaha ndani ya muda mfupi. Alafu pia unaweza ukaregulate emotions zako kwa urahisi. Haya mazoezi ni kama labda mtu anayeruka kamba, labda una uwezo wa kuruka kichura, unaweza kudansi, unaweza kufanya ka jogging, unaweza kupanda ngazi na kushuka, wengine wanafanya kickboxing. Mazoezi kama hayo ni mazuri sana, yanasaidia pia hata kusaidia kuweza kumanage stress, yanakusaidia pia kwenye kumbukumbu, lakini pia na spidi ya kujifunza yanakusaidia. Kuna mwalimu mmoja alikuwa ananifundisha, sijui kama ina apply kweli au ni imani, lakini wakati ananifundisha namna ya kufanya mazoezi akaniambia niangalie kwenye mguu, kwenye dole gumba pembeni hapa, kama ukiweka miguu yako ya miguu pamoja, madole gumba yanapogusana yale yanapogusania yale madole gumba, anasema uangalie panakuwaga kama pametengeneza sugu hapa pembeni. Ile sugu inavyozidi kuwa ngumu, ujue una tatizo kubwa la afya ya akili, na utakuwa unapoteza kumbukumbu sana, unakuwa na shida ya kuchanganya mambo. Kwa hiyo akaniambia ukiona ile sugu pale inaongezeka, unatakiwa kama unaenda kufanya pedicure au something, sijui manicure, sijui nini, basi wewe nenda hakikisha wanapokusugua wanakusugua na hivi vidole gumba, viwe vya mikono, viwe vya miguu, au kama unaweza kuchukua kitu cha kukwaruza miguu wakati unaoga, unahakikisha ile sehemu inakuwa soft. Anasema inasaidia sana wakati unafanya mazoezi, ile sehemu kama iko soft inakusaidia sana kwa ajili ya kumbukumbu na akili inakuwa sharp. Sasa sijui mimi ninafanya hivyo na niliona kama inanisaidia. Sasa sijui kwa sababu nilimwamini au ni kweli. Alafu kuna mazoezi mengine sasa haya ya strength training, unanyanyua vitu kama vitu wanaita nini, weight lift. Haya mazoezi kuna watu wanadhani kwa ajili ni ya kujenga mwili tu, kuweka misuli mikubwa na nini, lakini haya mazoezi ya kunyanyua vitu vizito yanasaidia sana. Kwanza yanaaminika kwenye kupunguza inflammations kwenye ubongo, lakini pia yanasaidia sana kuboost ile executive function nilikwambia, ile CEO ya ubongo ile itakusaidia sana kwenye kuplani vitu vyako, itakusaidia sana kwenye kuswitch katikati ya task, itakusaidia kwenye kufocus, lakini pia inakusaidia kuboost self esteem, yani unapata tu unapokuwa unanyanyua vile nani vya uzito, utashangaa unapata confidence. Alafu pia inakuwa na very long time emotional resilience. Kwa hiyo Haya mazoezi yote ni mazuri kwa ajili ya afya ya akili. Kama una uwezo wa kuyafanya haya au unaweza ukachagua mojawapo ambalo liko ndani ya uwezo wako, huenda kutokana na umri au afya au nini, unaweza ukachagua hapo. Lakini pia kuna yoga. Yoga ni nzuri sana, ina faida nyingi sana mwilini. Kufanya yoga kwenye mwili inasaidia mwili wenyewe kwanza, inasaidia akili, inasaidia pia na maisha kwa ujumla. Baadhi ya faida muhimu sana za yoga ni kwamba inaimarisha mwili, nikimaanisha mazoezi ya yoga yanasaidia kuongeza nguvu ya mwili, inaboresha mkao wa mwili na kuongeza ile flexibility ya mwili wako. Pia inapunguza sana msongo wa mawazo kwa sababu kupitia mbinu zile za kupumua, kutafakari, inasaidia sana kwenye inapunguzia stress, inaondoa wasiwasi ile unavovuta pumzi polepole, lakini unavuta pumzi nyingi, alafu unakuja kuitoa ile pumzi polepole, inakusaidia wasiwasi unaondoka. Kama ulikuwa na wasiwasi moyoni, unasikia hauna utulivu, ile yote inaondoka, unatulia. Pia inasaidia sana kutuliza akili. Kwa mfano wewe fikiria, yani unakaa tu una imagine kwamba umefunga macho alafu labda kuna bunda la 1 milioni limewekwa kwenye kidole gumba chako. Wakati umefunga macho, unaanza kupata utulivu, unatulia katika kuhamisha lile bunda la hela lile litoke kwenye kidole kikubwa liende kwenye kidole kinachofuata mpaka kidole cha mwisho, alafu ianze kupanda sasa. Una feel kwamba kile kitu kinapanda kwenye mwili wako, kinakuja mpaka kwenye goti, unasikia kiko kwenye goti, unakipandisha, kinakuja mpaka nyuma kwenye uti wa mgongo, unakiacha hapo, unahamia tena mguu mwingine hivyo hivyo. Kwa mara ya kwanza utakapojaribu utaelewa ambavyo unakuwa distracted. Hakuna utulivu kabisa, linapita hili linapita hili, unasahau tena lile bunda lilikomea wapi, lilifika kwenye goti, alijafika, liko mguu wa pili. Kwa hiyo unapojaribu kutulia, kupandisha, una imagine kwamba ile inakuletea utulivu na inakusaidia kuconcentrate na kitu kimoja at a time, kwa sababu kuna wakati msongo wa mawazo unapozidi, hata unaposali wakati mwingine hata uelewi kama ulisema amina, uelewi ulimaliza, kwa sababu katikati ya sala kuna hiki kinakuja, hiki kingine, hiki hiki hiki, unashindwa kutulia. Wakati mwingine inabidi uombe ombi fupi tu, au basi uombe kwa kupiga kelele ile unaongea kwa sauti, lakini pia wakati mwingine huwezi hata kukumbuka uliomba nini na nini, uliomba mambo mangapi, kwa sababu akili inakuwa inahama huku huku huku. Yoga unapofanya inakusaidia kupata utulivu na kuweza kufocus na kitu kimoja tu kwa wakati mmoja. Pia yoga inaaminika kwamba inaboresha sana afya ya moyo. Inaweza kusaidia kushusha presha ya damu kama ilikuwa iko juu na kuboresha mzunguko wa damu mwilini. Pia inaongeza umakini, inaongeza na kumbukumbu. Mazoezi, zoezi lile la kutafakari ukiwa ndani ya yoga, unapotulia unatafakari mambo yako, inaimarisha sana uwezo wa kuzingatia na uwezo wako wa kufanya maamuzi yaliyo bora. Pia inaongeza ustawi kwa ujumla. Yoga inaunganisha mwili na akili na kumsaidia mtu kujisikia mwenye furaha kwa ndani, unajisikia kama una furaha, pia unajisikia una amani. Kwa hiyo mimi kwa leo nakomea hapo, naruhusu sasa maswali, ila angalizo tu ni kwamba haya mazoezi yote niliyoyasema hapa, ukitaka kuanza ni vizuri kama una kitu na labda una any undergoing health condition, unatakiwa umconsult daktari wako kwanza, kwa sababu kuna zoezi ambalo linaweza kuwa sawa kwa mtu mwenye tatizo hili au lisiwe sawa kwako. Kwa hiyo kabla hujachukua maamuzi na kuanza kufanya haya mazoezi, ni vizuri kwanza ukamconsult daktari, ukamweleza na lile zoezi ambalo wewe unaona ndilo unaliweza kulifanya kwa furaha, akushauri kwanza kama kwako linakufaa au halikufai. Tusije tukachukua tu ushauri na tukaanza kuufanyia kazi, baadaye ukasema mimi iliniletea matokeo ambayo ni sio chanya. Kwa hiyo kama una tatizo lolote la kiafya, unaweza kwanza ukamconsult daktari, alafu ndipo ukaendelea na zoezi ambalo umechagua kulifanya. Karibuni kwa ajili ya maswali au nyongeza au ushauri. Karibuni.
Asante sana Dr. Happy. Haya, karibuni, maana najua wengine leo ni ili somo ni kama tumesutwa. Sijui labda nina wenzangu huku tunaendaga mazoezi wiki moja, tunakuwa tuko pap chap, alafu tunaishia katikati, lakini nimeshukuru sana Dr. Happy kwa jinsi ulivyoelezea leo, maana saa nyingine inawezekana hatujaelewa umuhimu wa mazoezi. Mimi kwa nilivyoelewa leo, nadhani nimechukua mazoezi kwa sura mpya sana na sitaacha kufanya. Nimeona tofauti kubwa ambayo inaweza ikafanyika kwenye afya yangu. Naomba nikaribishe kama kuna nyongeza ama kuna maswali ama kuna sehemu unahitaji kuelewa zaidi, ndio darasa hili. Karibuni.
Dr. Happy, tunashukuru
Karibu.
Ndiyo,
sana kwa ushauri, kwa somo zuri. Tutalifanyia kazi tukiwa na maswali, tutaendelea kutafuta ufahamu zaidi toka kwako. Asante sana kwa moyo huu wa kutusaidia hasa sisi AGGO.
karibu sana.
Asante.
Hakuna ejigo. Ejigo ni yule ambaye yuko makaburini. As long as you are alive. As long as you are alive, age haina shida kabisa.
Sawa, nimekuelewa.
Karibu. Nimejifunza pia kitu kipya leo cha mazoezi ya asubuhi na jioni. Kwa hiyo nashukuru pia kwa kuwafem. Mimi ni mgumu kufanya mazoezi jioni, asubuhi ni naipenda zaidi, lakini najua kwa ratiba zetu wengi jioni imekuwa ni kama kawaida zaidi, lakini nimependa pia msisitizo wa kwamba kama unafanya mazoezi jioni hakikisha unafanya baada ya kula. Kuna mtu mmoja alikuwa alinenepa sana alivyoanza mazoezi, tukaanza kumcheka, tukamwambia sasa wewe mbona mazoezi yanakunenepesha? Lakini kumbe ni hivyo vitu vidogo kutovijua, maana ukitoka gym una njaa kweli kweli, kwa hiyo unafukia zaidi. Kwa hiyo nashukuru kwa uelewa pia. Yaani maswali mengine, karibuni, karibuni, nyongeza.
Ndiyo.
Daktari, naona somo limeeleweka. Eh, Daktari, naona somo limeeleweka.
Sioni maswali, sioni comments.
Ndiyo.
Nilikuwa wa kwanza kuangalia vidole gumba vyangu. Sasa acha tuangalie vidole gumba kwanza, lakini nimependa kwamba pia attitude unayofanya nayo mazoezi ni ya muhimu. In fact, yani kuna tafiti nyingi sana zinaonyesha sio tu mazoezi, hata chakula, kwamba attitude unayokula nayo, vyote vinafanya tofauti kwenye mwili. Kwa hiyo mimi bwana nadhani kwamba ni muhimu sana. I wish tungeona kwamba umuhimu wa kubadilisha mindset zetu ni muhimu sana, maana ina affect kila kitu, akili na mitizamo ya akili inaathiri kila eneo la maisha yetu. Na kama mlikuwepo, kwa wale wachache ambao labda walikuwepo kwenye session ambayo tulikuwa tunaongelea swala la consistency, kuna kitu kimoja ambacho presenter alisema kwamba yani unaweza ukaanza kwa kununua tu nguo za mazoezi. Nunua nguo nzuri za mazoezi ili zikupe hamu ya kwamba hey, kesho navaa jamani kasuruali kangu au hey, kesho navaa turaba twangu tuzuri. Inakupa positive attitude. Lakini kuna vingine ambavyo kwa mfano kuandaa playlist. Mi napenda kuandaa playlist ya mazoezi, najua nyimbo zangu ambazo zitaniweka kwenye mudi fulani nzuri. Lakini sehemu pia unayofanya mazoezi, labda Dokta Yapi, kama unaweza ukaongea zaidi, maana mimi kidogo ni naonaga kutembea, kwa mfano wanaotembea pembeni ya barabara, sijui hapo unasemaje? Hebu tushauri hapo.
Mazoezi ni mazuri, unaweza ukafanya mazoezi yale ambayo wewe unaona una enjoy, lakini ukifanya mazoezi ambayo ya kwa sababu wakati wa mazoezi tunatakiwa pia kupata utulivu wa akili na kuconcentrate kwenye nia. Lakini kama utaenda kufanya mazoezi sehemu ambayo labda ina distraction sana kiasi kwamba unaenda hapo kuto concentrate kwenye kile unachokifanya, unashindwa kuweka nia kwenye kile unachokifanya, inaweza ukatembea lakini isikuletee matokeo yale unayoyatarajia au ukapata matokeo tofauti na yale unayoyatarajia.
Asante kwa sababu mimi naonaga kweli, yani kama unakuwa uko tense kidogo, unatembea pembeni ya barabara, lakini nawaza pia hata emission zile za magari na nini. Kwangu mimi nimeona tofauti ya nikitembea sehemu yenye utulivu. Of course naelewa sio wote tuko kwenye mazingira ambayo tunaweza wengine bahati nzuri tunapata mazingira mengine, tunakaa huku karibu na bahari, unajitembeza baharini hapo kuna tofauti kubwa ya namna ambavyo unajisikia ukiwa unatembea kwenye mazingira hivyo yenye nature kuliko ukiwa unatembea kwenye kelele za foleni na honi na nini. Kuna tofauti kubwa. Sasa labda tunaweza tukaangalia tu katika mazingira yetu tunawezaje kupata sehemu ambayo ina utulivu ili tuweze kufanya mazoezi badala ya kufanya mazoezi sehemu ambazo zinatupa heightened stressors tena badala ya kuwa na utulivu. Na naona hapa kuna chat wamepost.
Mm.
Ah, nataka playlist. Okay, ni sawa kabisa, nitatuma playlist. Unfortunately ni Apple Music, kwa hiyo itabidi ujitahidi. Unaweza ukazitafuta sehemu nyingine pia. Nitatuma mimi ya kwangu. Mi napenda gospel playlist yangu ambayo ina biti, ili nikitembea natembea kwa biti. Nikiwaga huko njiani mwenyewe, sehemu ninayotembea ni kama kapori kidogo, kwa hiyo nikiwaga njiani huko natembea huku nacheza mwenyewe. Kiukweli unasikia kitu akilini, yani unajisikia vizuri, inakuongezea ile positive mood, unajisikia ni kama umefanya kitu kikubwa. Hata nikitembea tu kilomita 2, 3, 4 ni zinatosha kabisa. Na nadhani kama utanisahihisha daktari, nadhani kama kitu nimepata leo, it's not about the amount ya mazoezi, lakini ni kujua mazoezi gani ufanye kwa muda gani na consistency zaidi ya mazoezi.
Ni kweli, sio ugumu wa mazoezi sio unaokupatia matokeo mazuri.
Mhm. Asante. Alright. Daktari, kama una la mwisho, so far sioni maswali, chat nyingi tu ni kwamba imeeleweka. Mm. Asanteni wote mlio chat.
Mimi sina nyongeza.
Mm.
Shukuru wote kwa kunisikiliza, ila tutakapopata nafasi zaidi tunaweza tena tukajadiliana sasa kuhusu mazoezi specific kutokana na magrupu ya umri, ili tukajua, kwa sababu kuna mazoezi ambayo ni mazuri sana kwa umri fulani mpaka umri fulani. Kwa mtu mwingine mazoezi ya kukimbia yanakuumiza. Kuna umri ukifikia hutakiwi kupanda ngazi, hutakiwi. Ni mazoezi mazuri lakini kwa umri yatakuumiza, hutakiwi. Mazoezi ya kukimbia, mazoezi ya kuruka. Kuna umri tunabadilisha kabisa mazoezi, tunafanya mazoezi tofauti. Kwa hiyo tutakapopata muda mwingine tunaweza kuongelea aina za mazoezi na magrupu yetu ya umri.
Asante, nadhani itakuwa ni mada nzuri kwa kweli. Pia kuna mtu ameuliza hapa kama anafanya mazoezi siku 5 na anatembea kilomita 5 kila siku, lakini kuna siku nyingine anakuwa amechoka, unashauri apunguze distance ama apunguze mazoezi? Kipi ni like siku za mazoezi, kipi ambacho kinashauriwa?
Mimi ningeshauri siku 3 mpaka 5 ni sawa. Ina maana kama ni kati ya siku 5 ukakosa siku moja, sio mbaya bado, uko ndani ya mazoezi ambayo tunaita ni regular. Ila kama kwa mfano labda ulikuwa unafanya siku 5 umetokea sasa unafanya siku moja, hiyo ndio nitasema imebadilisha sana. Lakini kama uwezo wako ni wa kufanya siku 3 zinatosha kabisa. Kama uwezo wako ni wa kufanya siku 5 zinatosha kabisa. Na ndani ya siku 5 ukikosa siku moja kwa wiki au kwa wiki 2 ukawa unakosa siku moja moja, bado uko ndani ya ratiba nzuri.
Asante ya Ruth, nadhani Dr. Happy amejibu vizuri, na pia sio ni yani sometimes sio tusifocus sana kwenye kuwa rigid, maana pia tumeambiwa tufanye mazoezi tukiwa tuna furaha. Kwa hiyo ukianza kuamka unasema oh, kutembea tena kama alivyosema daktari. Kwa hiyo tusiwe rigid sana, sikiliza mwili wako, sikiliza mwili wako unakuambia nini. Kuna siku nyingine inawezekana ukakaa tu ukafanya stretching na ikatosha kabisa kuwa ni zoezi. Wale tunakumbuka somo la consistency, tuliambiwa tunaweza tukawa tuna plan tatu on a very good day, on a good day, I mean on a very good day, on an average day, on a bad day. Kwa hiyo unaweza ukajipangia siku nzuri za kwangu ni hizo siku 5 na kilomita 5, lakini siku ya kawaida naweza nikafanya kilomita 2, lakini siku ya ambazo ni siku mbaya naweza nikakaa nyumbani nikafanya stretching, lakini the point is the movement is still there, haujawa stuck. Asante Ruth kwa swali. Basi naomba niwashukuru sana sana kwa kuattend session ya leo. Dr. Happy again, asante sana kwa ajili ya kutupatia nondo kwa kweli. Nimejifunza vitu vingi sana na I'm looking forward kufanya session hiyo ya umri gani, tufanye mazoezi gani. Najua pia hata kuna mambo ya jinsia humo ndani na najua kuna wamama wengi pia especially wengine ambao wamejifungua na wajawazito uwaga hawajui pia wafanye aina gani ya mazoezi kwa hali zao. Kwa hiyo natamani pia tuwe na hiyo session ambayo tunaweza tukasaidia kutoa elimu kwa ajili ya makundi mbalimbali. Naomba niwashukuru wote mlio attend session ya leo. Wiki ijayo tutaendelea tena na session zetu. Wiki ijayo tutaangalia umuhimu Wa maji kwenye mwili. Na je, tunywe maji? Tunywe kiasi gani? Inasaidiaje afya yako ya akili kunywa maji? Na lengo ni kwamba hivi ni vitu vidogo, havihitaji hela, havihitaji chochote, vinakuhitaji wewe kufanya. Maana mara nyingine watu wanadhani kwamba kuwa na afya ya akili bora ni lazima uwe na hela za kwenda spa, za kufanya sijui nini, lakini leo kama tulivyojifunza, kutembea tu tayari kuna kuweka kwenye safari nzuri. Kwa hiyo tunavyojifunza hivi vyote, lengo ni kwamba tubadilishe mitindo yetu ya maisha ili tuweze kuepukana na magonjwa, lakini tuweze kuishi maisha ambayo yana furaha, maisha ambayo yana amani, yana creativity, tuwe na uhuru wa akili. Basi niwashukuru kwa Alhamisi ya leo, niwakaribishe tena wiki ijayo, na naomba niwatakie usiku mwema.
Asante.